Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mtazamaji wa MwanaHalisi, mimi ni Kelvin Nyorobi. Wakati Rais Samia Suluhu Hassan leo Alhamisi akizindua rasmi huduma za usafiri wa reli ya kisasa SGR, treni iliyokuwa imebeba wageni walioshiriki uzinduzi huo wakiwamo mabalozi na abiria kutokea mkoani Dodoma imepata tena hitilafu karibu na stesheni ya Morogoro kwa zaidi ya saa 1. Treni hiyo iliyoanza safari saa 2 na dakika 10 jijini Dodoma imekwama kuanzia saa 4 na dakika 33 hadi saa 5 na dakika 35 usiku baada ya kukatika kwa mfumo wa umeme, hali iliyosababisha kusimama ghafla, huku wahudumu wa treni hiyo wakitoa tahadhari kwa abiria kutotoka nje. Hata hivyo, baadhi ya abiria hao waliwasiliana na mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Malima ambaye aliahidi kufuatilia tatizo hilo kwa uongozi wa TRC, ili hali mkurugenzi wa TRC naye alipopigiwa simu naye alidai wanabadilisha njia ya treni. Hayo yanajiri ikiwa zimepita siku 2 baada ya shirika hilo kuomba radhi kwa treni yake iliyokuwa ikisafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma kusimama kwa muda wa saa 2 kati ya stesheni ya Kilosa na Kidete mkoani Morogoro juzi tarehe 30 Julai mwaka 2024. Taarifa za awali zinaonyesha kuwa hitilafu za aina hiyo husababishwa na wanyama, yaani ngedere au ndege aina ya bundi wanaogusa nyaya za umeme zilizotandazwa juu ya reli, yaani overhead catenary system. Hii ni MwanaHALISI TV, tafadhali endelea kufuatilia updates mbalimbali tunazoendelea kuzipandisha. Mimi ni Kelvin Nyorobi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.